Habari za saizi wapendelevu wa Tanganyika TV, muda mzuri wa kukuletea taarifa zetu. Mgombea namba 20 kwenye kiti cha uraisi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa tarafani Fizi katika kijiji cha Makobola, amefika kijijini hapo Ijumamosi ya tariki 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 na saa 10 za jioni, huku akipokelewa na raia wengi wa tarafa la Fizi na viongozi mbalimbali wa mkoa na wa Fizi. Hii ni Tanganyika TV. Amjambo tena mpendelevu wa Tanganyika TV. Mimi ni Juma J Juma Masuku, upande wa nyuma ya kamera ni Abu Design. Jumapili ya tariki 10 mwezi wa 12 mwaka 2023 ndiyo mgombea huyo namba 20 kwenye kiti cha urais alikuwa anasubiriwa kijijini hapo Makobola. Watu walipata mshtuko mkubwa kuona helikopta imewasili kijijini hapo tofauti na siku iliyopangwa. Hata hivyo, raia walijikusanya kwa wingi ili kumpokea mgombea Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lengo na zumuni la ujio wake alikuweza kujulikana, sababu hakusema lolote wala kufanya meeting na raia. Alikuwa mkarimu wa salamu na kupunga mikono kwa raia wote. Raia walipenda aseme lolote kama walivyotarajia, lakini ilienda kinyume na matakwa yao. Kadiri na uchunguzi wetu kuwa tuko kwenye mchakato wa kampeni za uchaguzi pote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo kilio cha watoto wa Fizi kimesikika, maana walipenda Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akanyage udongo wa Fizi. Kumbuka kila mwezi wa 12 wa kila mwaka raia wa tarafa la Fizi huwa wanajikusanya na kufanya sherehe za kumbukumbu ili kukumbuka wale waliouawa kijijini hapo Makobola. Hivyo mgombea huyo alionekana kwenda kutoa pole kwa familia zilizoguswa na mauaji hayo. Ifahamishwe kuwa Rais Tshisekedi Tshilombo namba 20 kwenye kiti cha urais nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alianza kusubiriwa kijijini Makobola tangu tariki 5 mwezi wa 12 mwaka wa 2023 kama ilivyokuwa programu yake ya kampeni. Duru zetu ili kutaka kuongea na mmoja wa kiongozi kujua sababu ni ipi ya kiongozi huyo kuto kufanya meeting. Duru zetu ziliambulia patupo. Asante kwa kuweza kufata matangazo yetu. Mimi ni Juma J Juma Masuku, upande wa nyuma kamera ni Abu Design. Mpendelevu wa Tanganyika TV, usikose kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti kazi zetu. Tukutane katika taarifa zingine, na Mungu aibariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.